What's up, everybody? What's good? What's going on over there? Hope everybody's good as hell. Welcome once again to your music reaction TV, Gosachuma TV. Now, today we're gonna react female rapper from Tanzania, one of the best female rapper from Tanzania, Frida Amani, Queen Fifi, akiwa na Young Lunya. So, what are we gonna do here? Kila kitu tutafanya hapa, tutaisikiliza hii ngoma, tutaitazama video vile vile, and then we're gonna say some in bars, we're gonna say some in flows, we're gonna say some any we think like we're supposed to say, we're gonna say it. So let's get it on. Don't talk too much as I talk too much. You just watch. But kitu muhimu zaidi, subscribe, like, share kwa wadau mbalimbali, watu waone kitu ambacho Frida Amani amekifanya. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi, lakini support my content, original content, support too, kwa sababu ni kwa ajili yako. Hii Gosachuma TV, TV, TV. Let's get it on. Wapi? Frida Amani feat Young Lunya, they say wapi? What inside wapi? Tutajua mbele ya safari.
Yeah. Hello. Hey.
Director Jose, moja kati ya madirekta wakubwa sana nchini Tanzania, ni moja kati ya madirekta ambao wanafanya video kwa ukubwa wa aina yake. So kabla sijaenda kuitazama ndani, najua vitu fulani vimefanyika hivi, hajaweza kuniangusha. So about comment kwenye video, kwa sasa hakunaga comment kwenye video. What my comment here taweza kutoa kwenye baadhi ya mistari, mashairi na vitu kama hivyo, all the way from Alabama,
Hey. Wanangu mambo yako huku. Yako huku kwetu. Wanangu mambo yako huku. Yako huku kwetu.
America.
Tunayo sisi na pia twice at the size they can never see me clearly.
Oh.
It's clear mi ndo yule alifunga milango nikavunja na unafiki na ujua na kuchekea hata ukikunja. It's just nature kujicompare. It's not nature kuto play fair, ni mitaa ilitufunza na mi sina gapozi kwenye pesa mazee. Keep a distance, kawezi speak sense, wezi flex vitu sina iwezi make sense. Ndio mnanelewa mazee, mali natokea ndo mambo yalipo, ndo waliko. Yule alisema spiki popote na nkaenda, najua huko haliko wezi penda.
I don't know. Oh, god damn me. What am I doing right now? What I like ama kile ambayo napenda sana, Kiswahili kizuri kwa sababu Kiingereza nacho kinakuwa kigumu wakati mwingine. From Frida Amani is style of rapping. Unajua kuna wakati hizi style za kurap huwa zinakuja afu zinaenda. Kuna muda unaweza kusema fulani ana rap kizamani sana kwa sababu flow yake inawezekana ni ya kuiga, kumuiga mtu fulani. So ukiona kuna flow za kuiga sana, ukae ukijua hiyo style inakuja kufa. Ukiifanya leo unaweza ukapotea, ama ukiifanya kwenye beat nyingine unaweza kupotea. So what I like about Frida Amani kwa kile anachokifanya humu, the way ambavyo ana break mistari yake ni aina fulani ya rap ambayo never die. Sijui mnaelewa the rap never die. Tupac Shakur amekufa miaka kibao iliyopita huko, miaka 1900 na till today ukikaa ukisikiliza ngoma ya Tupac still unaona yale mashairi, still unaona kila kitu, lakini kuna baadhi ya wasanii hao hao America here, sisemi kwa ubaya, lakini kwa sasa akija kurap mfano watu walikuwa wabaya, Fox Brown alikuwa ni mbaya kweli kweli, lakini kwa sasa ukisema arudi kwenye game with the style ambayo alikuwa nayo zamani, unaweza kusema sio yule ambaye namfahamu mimi.
Kuna kina Queen Latifah, kuna kina dada mkubwa, si ndio? MC Elliot, no, not MC Elliot, MC Lyte. Ni watu ambao wakija kufanya sasa game watafanya, it's okay, watafanya, lakini it's not kama ile, kwa sababu style zao zilikuwa za kipindi kile. Lakini kuna watu wanafanya style fulani ambayo hata ukikaa miaka 20 30 mbele unasema that is a style. Hata Bongo kuna mtu kama Farid Kubanda, Fid Q, hata akae miaka 20. Mtu kama Motek, Jemo, hata akae miaka 100, lakini akija kuflow, flow yake like kama ni ya wakati huo, ni ana change beat tu, lakini atakwenda mle mle ambako anakwenda and never die. Prof J, rap zao haziwezi kufa, lakini kuna watu wamepotea zamani, wakirudi sasa hivi ukiwaambia wa rap hapo hapo Bongo tutatafutana. Nakuja ninasema ninakwenda ninaenda na buda na nabenda nafusha nikapenda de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  madpizi. So kuna style ambazo za rap ambazo haziwezi kufa miaka nenda miaka rudi, lakini kuna style ya rap kama uliingia kwenye mziki wakati huo ukaiga ile style ambayo iko kwa wakati huo na sio style yako ambayo umeweza kuibuni na nini, ukatembea mwenyewe kwamba okay, watu wana rap hivi wanaunga maneno hivi na mimi nakuja na style yangu na hivi. Never die. I'm talking too much, but nilikuwa nawapa tu utamu wa Frida Amani, lakini kwa sasa let's get on, tuangalie mwanzo mwisho with the style and flow and bars.
See me clearly. It's clear mi ndo yule alifunga milango nikavunja, na unafiki na ujua na kuchekea hata ukikunja. It's just nature kujicompare. It's not nature kuto play fair, ni mitaa ilitufunza. Na mi sina gapozi kwenye pesa mazee. Keep a distance, kawezi speak sense. Siwezi flex vitu sina haiwezi make sense. Sijui mnanielewa mazee. Mali natokea ndo mambo yalipo, ndo waliko yule alisema sifiki popote na nkaenda, najua huko haliko wezi penda, but life ndo lilivo. Sagondo anapanga big dreams running big.
I like the video sana, naipenda video sana, na ukikurupuka ukiingia kwa haraka haraka unaweza ukahisi hii video imefanyiwa mbele ya Afrika. Mbele ya Afrika ni South Africa. Ukiangalia aina ya gari hizi ni gari za South Africa sana ambazo wengi wanapenda kuzifanyia kwenye mapiano, ama ukiangalia movies za South Africa utaziona sana hizi gari. So hata kitu ambacho kimekuja kunishtua kwamba hii ngoma Jose kaifanyia Bongo. Nimeona sijui special ile, alafu nimeona na wazee wa bodaboda. Hii ni Bongo peke yake. Najua Kenya kuna bodaboda, Uganda kuna bodaboda, sijui wapi kuna bodaboda, lakini staili hii ya bodaboda waliokaa hapa peke yake inanifanya nitoshe kusema hii ni Bongo yetu ile ile. Lakini video ukiitazama you can say like tuko kwa Madiba, lakini haiko kwa Madiba hii hapa. Hii ni Bongo, imekaa poa sana. Let's get on.
Mali natokea ndo mambo yalipo, ndo waliko yule alisema sifiki popote na nkaenda, najua huko haliko wezi penda, but life ndo lilivo.
Yani hata house pale unaweza kusema South Africa, like Mnyamwezi huyo hapo ukimuona unamuona kama Mzulu Natali fulani na radio zao na vitu kama hivyo, yani Kinyamwenga fulani ya Ulaya ya Afrika, hiyo tunaitaga South Africa. So yani I like that the I don't know what the concept all nzima ya video iko sawa sana.
Sagondo anapanga big dreams running big things, karata nazichanga, mambo yako huku nilipo, ka unajiweza njoo huku, wanangu mambo yako huku, yako huku kwetu, wanangu mambo yako huku.
Naona like kama mara ya pili hivi naona ina katika katika. I don't know ni katika editing au ni mimi ama ni nini. Okay, I think my PC is one get down, please don't do it to me.
Yako huku kwetu tunayo sisi, wanangu mambo yako huku, Yako huku kwetu wanangu, mambo yako huku, yako huku kwetu tunayo
Woo! Where's my charger?
Yeah.
sisi.
Zamani tulikuwa tunakunja tu roll, siku hizi tunakunja noti kama shuka na duveti, na tunapendeza kama kawa, kama sio toto swazi tulokuzwa kwa kababu na visheti, na sio tu mavazi, kila kitu kwenye mstari, kuanzia mbongo mpaka maisha tunaoishi hatufeki. Tupo kila kona, kila chocho, kila shina, kila docho, sisi tupo kama taxa mbongo mpaka maisha tunaoishi hatufeki. Tupo kila kona, shuka na duveti,
I think naweza nikawa nasema kwa mara ya pili aina ya rap anayoifanya Young Lunya. Kuna wakati unaweza ukaona kabisa kama anatoka nje ya beat, lakini ni kutokana na aina ya mistari anayoandika, like kina mpaka kina, ana prolong. Yani ukimsikiliza alichokuwa anafanya Fifi nyuma, alafu msikize, sio kwamba hana vina, sio kwamba hana vina, sio hana nini, lakini mpaka kwenye kudondoka, ujue watu tushazoea rap ambazo tunasema hizo zinaenda zinaishi sana. Ukidondoka ndani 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 ndani, like ndio tushazoea hivyo, lakini unadondoka ndani alafu kudondoka tena ndani, hapa katikati una jump jump, unaruka sana, alafu tena ndo kuja kuingia ndani, hapa katikati unaruka ruka, alafu ndo unaweka tena. I don't know watu wana rap kama wananielewa kitu ambacho kinafanyika hapa.
na tunapendeza kama kakunja tu roll, siku hizi tunakunja noti kama shuka na duveti, na tunapendeza kama kawa, kama sio toto swazi tunakunja tu.
Sikia wakati anaanza slim, tunakunja tu kama shuka na duveti, tuna noti kama shuka na duveti, kaeka close scheme, ziko scheme zake zimekaa karibu sana. So angalia anavyoenda ku prolong scheme ya kutafuta T ama key ama any scheme ambayo itaendana na hii noti na shuka na duveti ambazo ameziweka karibu, lakini ukiangalia it's the same scheme ambayo anaifanya, lakini katikati scheme yake inaenda kuruka vitu vingi sana. Let's tusikilize, afu kuna mtu atakuja kunielewa kile ambacho mimi nakizungumza.
Zamani tulikuwa tunakunja tu roll, siku hizi tunakunja noti kama shuka na duveti, na tunapendeza kama kawa, kama sio toto swazi tulokuzwa kwa kababu na visheti, na sio tu mavazi,
Tunapendeza kama kawa tuliokunjwa na watoto wa uswazi kwa kababu na visheti. Wakati hapa noti na duveti aliziweka close, lakini hapa kuna kababu, kuna sijui ice cream na nini, ndo kunaenda na visheti.
kila kitu kwenye mstari, kuanzia mbongo mpaka maisha tunaoishi hatufeki. Tupo kila kona, kila chocho, kila shina, swazi tulokuzwa kwa kababu na visheti, na sio tu mavazi, kila kitu kwenye mstari, kuanzia mbongo mpaka maisha tunaoishi hatufeki. Tupo kila kona, kila chocho, kila shina, kila docho, sisi tupo kama taxa utukwepi. Ninakimbiza Dar es Salaam mzima, utaniambia nini panlipo? Wakisema upendi ngoma zangu, misifanyi kwa ajili yako, minafanya for my people, for my people. Maana hata nkisemaga fuck
Dogo anachana kweli kweli, anachana, yani uandishi wake ni mgumu kusema mtu kuja kumpata hivi, unaweza ukasema mbona kama simpati hivi, lakini ana scheme za hatari. Yani ukiangalia scheme ambazo scheme aloifanya hapa, unaweza kusema mbona Lunya kama hapa anatoka hivi au anafanya fanya hivi, lakini the way uandishi wake ulivyo unaweza ukakimbia. Na ni shida sana kuandika namna hii. Taabu. Si zamani tulikuwa tunaandika hivi.
kwepi.
Hapa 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 hapa.